Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eyewitness wa Kenya iko high level. Eyewitness ya Kenya wako level ingine dunia haijafikia, kwa sababu Kenya kitu yote kitendeka, enda pale place ulize mtu, wewe umeona aje? Ehe, wewe umeona aje? Ehe, wewe umeona aje? Ehe, na wewe ukikaa chini mwambie watu hii kitu ilitendeka kama wako hapa, oh, wamekuja wamepata imetendeka, oh, wameambiwa. Kwa sababu gani? Eyewitness wa Kenya vitu atakwambia na kitu imetendeka pale ni kama mbingu na ardhi, ni kama mbingu na ardhi, ni kama white and black, ni kama kifo na uhai, haingiani. Sasa wacha turudi hapa, hawa ni wote ni family. Haya, bodyguard anasema Raila Amolo Odinga alikufa akifanya tiza akitembea. Kama si AI ni yeye kweli? Yeye alisema alikuwa na Raila Amolo Odinga jogging. Last word Raila Amolo Odinga alisema ni ai. Alikuwa na jog na alikuwa 1 meter nyuma yake. Hiyo ni bodyguard. Anakaa na yeye 24 hours. Huyo ni bodyguard. Haya, tuende sister. Sister ambaye anapenda ndugu yake. Anasema Raila Amolo Odinga alikufa kama ako ICU. ICU. Ni yeye ali switch ICU off. Raila alikufa kama kwa ICU. Ali switch off ICU. Yeye ndiye ali switch ICU off. Ule mwingine anasema Raila Amolo Odinga was jogging, was walking. Morning exercise. Huyu ni ICU, yeye ndiye ali switch off. Huyu anasema Raila Amolo Odinga alikufa kana anafanya exercise. Tizi. Wapi na wapi? Aya, sasa twende kwa mtoto wake. Damu. Damu yake. Damu yake ya pili. Anasema baba yake alikufa, his last breath, he died in my arms. Arms, yani kwa mkono wake. Arms. Alikufa kwa mkono wake, ni kwa paja yake. Arms, eh? Imekuwa kwa mkono yake. Hebu niambie. Hey, hii ni ulevi, ni ugonjwa, ni siasa, ni kutafuta views, ni kutafuta likes, ni kutafuta popular, kutafuta sympathy, o ni utoto, o ni ukora. Kitu naweza guess hapa, au kitu naweza sema, hao watu wote wajui bila Raila Amolo Odinga amekufa. Hao wote hawakukuwa saa Raila Amolo Odinga alikuwa anakufa. Hao wote wanadanganya na kifo Raila Amolo Odinga. Sasa hii nimeamini Raila Amolo Odinga hakukufa India. La hasha. Raila Odinga alikufa hapa Nairobi. Tena alikufa kwa nyumba yake. Tena alikufa kwa nyumba yake. Kuna kitu wanaficha. Kuna kitu wanaficha. Oburu Odinga, bila watu na kufinya finya hivyo na kuonyesha madharau, sitoboe siri. Kwa sababu gani? Bodyguard anasema Raila Amolo Odinga alikufa akifanya exercise. Bodyguard anasema Raila Amolo Odinga alikufa akifanya exercise. Sister Raila Amolo Odinga anakufa, anasema Raila Odinga alikufa kama iko ICU. Mtoto ya Raila Amolo Odinga anasema Raila Odinga alikufa kama iko kwa arms zake. Arm yake, arms yake. So who is telling the truth?
Daughter, sister, bodyguard. Bibi yake bado hajakuja aseme Raila Odinga alikufa akilala kwa kifua yake. Ndugu yake akuja aseme Raila Odinga alikufa wakikunywa chai. Mjukuu yake akuja aseme babu alikufa tukicheza na yeye. Raila Junior akuja aseme Raila Odinga alikufa akichunga ng'ombe. Aya, party leaders wengine wa ODM akuja aseme, marafiki akuja aseme. So who is telling the truth? Kwani unaficha ukweli? Na ukweli huwezi zifichika, itajitoka siku moja. Nyinyi utakosaana hapa, ukuja utoe siri nyinyi wote hapa, kwa sababu hii nyinyi wasema hapa, hii ni propaganda hali ya juu sana, hali ya juu. Mwingine Raila Odinga amekufa kama anafanya exercise. Mwingine Raila Amolo Odinga amekufa kama yuko ICU. Mwingine anasema Raila Odinga the last breath Raila Odinga die kama iko kwa arms zake. What is this? Yaani watu wakubwa